Dr. Haite Samo ni daktari bingwa wa upasuaji katika hospitali hii ya Kilutheri Haydom, vile vile ni mkuu wa idara ya upasuaji. Tuko hapa kuzungumzia uvimbe usio wa kawaida. Uvimbe katika mwili wa binadamu unaweza kujitokeza mahali popote, na tunazungumzia uvimbe usio wa kawaida, na kwa kweli hakuna uvimbe ambao ni wa kawaida. Kwa hiyo mahali ambapo kimaumbile hakuna uvimbe, panapokuwepo uvimbe, basi huo tayari ni ugonjwa. Uvimbe unaweza kujitokeza mahali popote katika mwili wa binadamu. Unaweza kujitokeza nje na ukaonekana kirahisi, lakini uvimbe unaweza kujitokeza ndani na usionekane kirahisi mpaka mgonjwa hapa mwenyewe atakapojihisi kwamba nina tatizo. Atakapokuja kushtaki hospitalini, basi akipimwa ndo uvimbe unaweza kugundulika. Sasa uvimbe unaweza kuwa una kitu, panapokuwa na uvimbe lazima ule uvimbe una kitu ndani. Hiyo tunaita content. Content hiyo inaweza kuwa ni maji, inaweza kuwa damu, inaweza kuwa ni nyama yenyewe imejitutusika, lakini inaweza kuwa usaha. Uvimbe unaweza ukagundulika ukiwa bado ni mdogo, au unaweza ukajionyesha baada ya kuwa kubwa sana. Na hapa ni suala la ni sehemu gani huo uvimbe umejitokeza. Kutegemeana na ni sehemu gani iko karibu na nini, uvimbe unaweza ukagundulika mapema au unaweza ukagundulika kwa kuchelewa sana. Uvimbe una tabia ya kusukuma kitu kilichoko karibu na yenyewe, ina tabia ya kuvuta, ina tabia ya kuziba. Uvimbe ukijitokeza kwenye njia ya koo kwa mfano, hapo itaziba. Na uvimbe wa aina hiyo bila kujali ukubwa wake, hata kama bado ni kidogo, itagundulika mapema kwa sababu matumizi ya mfumo huo utaathirika. Kwa hiyo uvimbe unagundulika mapema. Tofauti na uvimbe unaojitokeza mahali ambapo hauna kitu cha kuminya, hauna kitu cha kukandamiza, hauna kitu cha kuziba. Uvimbe unaojitokeza nje ya mwili, kwa mfano kifuani, mgongoni, uvimbe huo unaweza ukakua sana bila mgonjwa kuona madhara yake. Uvimbe unaojitokeza karibu na mshipa wa fahamu kusababisha maumivu. Uvimbe unaojitokeza karibu na mishipa ya damu itaziba kutembea kwa damu. Na uvimbe wa aina hiyo utajitokeza, madhara yake yataonekana mapema zaidi kuliko uvimbe unaojitokeza sehemu tofauti na hizo nilizozitaja. Uvimbe unaweza kuwa ngumu, unaweza kuwa laini laini, inaweza kuwa laini sana. Kwa mfano, uvimbe wenye maji ndani yake ni laini. Uvimbe ambao ndani yake una mafuta, kuna kitu kinaitwa lipoma kwa mfano, ni laini, lakini sio laini kama uvimbe wenye maji. Na of course uvimbe wenye maji, kama maji yamejaa, na maji ni pamoja na usaha, kama imejaa sana vitu vya maji maji, kama umebana sana ndani ya huo mfuko wa uvimbe, kwa vyovyote utahisi unashikika kama ni kitu kigumu, lakini ina tofauti na uvimbe ambao ndani yake kuna labda nyama tu au hata mfupa, maana vivimbe vingine vina kitu kama mfupa ndani yake. Kwa hiyo na inategemeana na imetokana na nini. Vivimbe vinatokana na sababu mbalimbali. Inaweza kuwa ni kutokana na majeraha. Ukipigwa sehemu fulani katika mwili, hata kama ngozi ya sehemu hiyo iliyopigwa haijakatika, lakini nyama ikiwemo mishipa ya damu ndani ya hiyo sehemu iliyopata jeraha, inaweza damu ikavuja ikasababisha uvimbe. Kwa hiyo uvimbe unaweza kuwa una damu, uvimbe unaweza kuwa una usaha kama jipu, lakini chanzo chake hiyo itakuwa imetokana na ambukizo, bakteria kwa mfano. Lakini uvimbe unaweza ukajitokeza kutokana na mabadiliko ya tabia ya chembe-chembe za mwili, wanaita cell transformation. Inaweza kutransform kutoka kawaida kwenda kwenye Hali ambayo si ya kawaida. Sababu za uvimbe kujitokeza ziko nyingi. Kuna sababu za, inaweza kuwa ni jeraha, kwamba ukipigwa sehemu fulani katika mwili, hata kama ngozi ya sehemu hiyo haijakatika, lakini nyama pamoja na mishipa ya damu chini ya sehemu hiyo ikapasuka, damu itavuja na itasababisha kutuna au uvimbe kuonekana. Sasa uvimbe huo utakuwa una damu ndani yake, tunaita hematoma. Uvimbe mwingine unaweza kutokana na ambukizo ya bakteria, kwa mfano jipu. Jipu ndani ya uvimbe ambalo ni jipu ni usaha, na hiyo imetokana na infection. Lakini kuna uvimbe mwingine ambao unatokana na tabia ya chembechembe za mwili kubadilika, kwamba chembechembe za mwili zinapokuwa huwa kuna utaratibu wake ambao unaratibiwa, ni mahususi, lakini ikikosewa utaratibu huo ukienda ndivyo sivyo, basi inakwenda katika njia ambayo inazalisha uvimbe usio wa kawaida. Tunaita cellular transformation. Ina transform kutoka katika hali ya kawaida kwenda katika hali ambayo si ya kawaida, na hapa tunazungumzia kansa. Sasa kuna uvimbe mwingine ambao si kansa, haijatokana na jeraha, haijatokana na ambukizo, lakini sio kansa. Tunaita benign swellings au benign masses au benign tumor. Zile ambazo zimekwenda katika mfumo wa kansa tunaita malignancy. Sasa ni kansa au sio kansa, kujua utambuzi wake kuna njia zake za namna ya kujua, lakini vile vile tabia ya ule ukuaji wake pia inaweza kumfanya daktari, hata mgonjwa mwenyewe anaweza kuona kwamba huu sio uvimbe wa kawaida kwa jinsi ambavyo inakuwa. Na kwa hiyo akija hospitalini, sisi huwa tunathibitisha kwa kuchukua kinyama kutoka kwenye uvimbe huo na kwenda kupima. Hapa ndipo tunapokuja kugundua kwamba ni kansa au si kansa. Kwa hiyo sio vipimo tunavyofanya vya kugundua uvimbe ni wa aina gani. Kuna kugusa. Daktari ukifika kwake, daktari atapenda sana kwanza kusikia, kuona, kugusa, na kama kupitia vyote hivi hajaridhika kwamba hajaweza kutambua kwamba ni kitu fulani, basi anakwenda kwenye vipimo vingine. Ukiachana sasa na kwenye kugusa, kuna vivimbe vingine ambavyo huwa tunajua ndani yake kuna nini kwa kutumia sindano, syringe na needle. Kwa unaweza ukavuta, ikija damu unajua ni hematoma, ikija usaha unajua ni abscess, jipu. Basi isipokuja kitu unajua huo ni uvimbe ambao ndani yake sio maji wala sio usaha wala sio damu. Kwa hiyo unaendelea na vipimo vingine. Na vipimo vingine ni pamoja na x-ray, ni pamoja na ultrasound na vipimo vingine ambavyo vinahusisha CT scan au hata MRI. Matibabu ya uvimbe, kufanikiwa na kutokufanikiwa kwake, inategemeana pia na hatua gani mgonjwa amefika kwa mtaalamu. Kuna vivimbe vingine kwa bahati mbaya mgonjwa wakati anakuja tunaishia kusema samahani, sisi hii hatuwezi kufanya kitu tena. Katika pointi hiyo ni vema kutoa ushauri kwa jamii kwamba pindi anapoona uvimbe wa aina yoyote katika mwili wake asisubiri mpaka madhara yatokee. Kwa mfano, madhara ya kuvuta, madhara ya kuziba, madhara ya kusukuma, ni asisubiri mpaka aone yote hayo. Au uvimbe unafika mahali sasa unapasuka, linakuwa tena ni kidonda. Asisubiri mpaka hatua hiyo, kwa sababu uvimbe na hasa kansa inapokuwa inajitokeza ikiwa ndogo, bado pengine iko ndani ya eneo lile lile, lakini ukisubiri inatengeneza mizizi, na ile mizizi yake inakwenda kuingiliana na mishipa ya damu, na kwa hiyo inatoa hizi chembe chembe za ugonjwa huo, zinaingia kwenye mishipa ya damu, inasafirishwa kwenda sehemu nyingine. Ndio ile tunaitaka kusambaa.
Sasa mgonjwa anapokuja hospitalini na uvimbe ambao umesambaa kwenda sehemu nyingine, ndo hawa ambao tunawaambia samahani, hatuwezi kufanya kitu. Wanaambiwa hii ni kansa, isiguswe, mimi nina dawa. Anaweza akapewa dawa za kienyeji, anapokuja kugundua haponi, ndo anakuja hospitalini. Akifika hospitalini, na sisi labda tunajaribu sasa kupasua, lakini mizizi yake imekwenda nje ya pale tunapopasua, na maendeleo ya mgonjwa hatimaye upasuaji haukufaulu. Yule aliyemwambia isiguswe anapata ushindi katika maneno yake yale aliyoyasema kwamba isiguswe. Anamwambia, si unaona nilikwambia isiguswe, na imeguswa, sasa imekwenda vibaya. Sasa namna ambavyo watu wanatumia nafasi hiyo ya watu wetu kutokuwahi hospitalini, ndio pale ambapo mtu anakuja uvimbe umekwenda umekuwa ni mkubwa, hatuwezi kufanya kitu tena, na hata tukigusa matokeo sio mazuri, anaambiwa tulikwambia. Lakini angewahi, matokeo ya chochote utakachokifanya huwa ni mazuri sana. Kwa wito wangu mimi kwa jamii, watu wawahi mapema kadiri wanavyoona ana uvimbe usio wa kawaida katika mwili wake. Asante.